Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, waamini wanahimizwa kugundua uzuri wa maandiko matakatifu ambayo kimsingi ni Mungu mwenyewe anayezungumza na waja wake kwa njia ya Biblia, yaani neno la Mungu. Huu ni mwaliko wa kulisoma, kulitafakari, kulisali na kuendelea kulijifunza katika maisha. Waamini wanahimizwa kujenga na kudumisha utamaduni wa kujisomea neno la Mungu walau kila siku. Na kwa njia hii Kristo Yesu anazungumza pamoja na waja wake, anawaangazia nuru yake na kuwaongoza katika njia zake. Waamini wajenge pia utamaduni wa kutembea na Biblia katika maisha yao. Baba Mtakatifu Francisko wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 25 Januari 2023 kuhusu shauku ya uinjilishaji, bidii ya kitume ya mwamini, wito wa utume, anasema waamini kama wafuasi wa mitume wa Kristo Yesu wanao upendeleo, dhamana na wajibu wa kulisoma, kulitafakari na hatimaye kulimwilisha neno la Mungu kama lilivyoandikwa kwenye Biblia, yaani maandiko matakatifu. Ile hamu ya waamini kutaka kupata furaha ya kweli katika maisha yao kama mtu binafsi, familia na jamii katika ujumla wake, wataipata kwa kujichimbia katika hekima na busara ya kimungu, chemchemi ya upendo, amani na udogo wa kibinadamu. Baba Mtakatifu Francisko amewakumbusha waamini, mahujaji na wageni waliohudhuria katekesi yake kuhusu umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yao. Maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu tarehe 22 Januari 2023 yamenogeshwa na kauli mbiu hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wenu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Baba Mtakatifu Francisko anasema Dominika ya Neno la Mungu ni kwa ajili ya kuliadhimisha, kulitafakari, kulieneza na kulishuhudia neno la Mungu, dira na mwongozo wa maisha. Maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu ni matunda ya mwaka wa Jubilei ya huruma ya Mungu na pia yana mwelekeo wa majadiliano ya kiekumene yanayofumbatwa katika uekumene wa damu, maisha ya kiroho na sala, pamoja na huduma makini kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii, kielelezo cha ushuhuda wa Injili ya upendo wa Kristo Yesu inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha ya watu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Dominika hii imeadhimishwa wakati wa juma la 56 la kuombea umoja wa Wakristo, na maadhimisho haya kwa mwaka 2023 yanaongozwa na kauli mbiu jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Baba Mtakatifu katika tafakari yake Dominika ya Neno la Mungu kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amejikita zaidi katika mambo makuu matatu: wakaacha yote na kumfuasa Kristo Yesu ili wawe wavuvi wa watu. Kukaa na Kristo Yesu kunahitaji ujasiri wa kuachana na mazoea pamoja na dhambi, vikwazo vya kuonana na Kristo Yesu na umuhimu wa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa.
Tusome neno la Mungu, uzima wa roho zetu, hutufundisha kiroho, ishi katika imani.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mababa wa Sinodi ya Neno la Mungu wanasema malezi ya kweli kutoka kwa wazazi na walezi ni kuhakikisha kwamba wanawarithisha watoto wao imani na ushuhuda wa maana ya maisha ya Kikristo kwa njia ya uaminifu wao na umoja wa maisha ya kifamilia. Wazazi, walezi na wanandoa watambue kwamba wao kimsingi ni watangazaji na mashuhuda wa neno la Mungu kwa watoto wao. Ni kutokana na muktadha huo, mababa wa sinodi wanawahimiza wanafamilia kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na Biblia yake, iwekwe mahali panapofaa na itumike kwa tafakari, sala na maombi ya wahusika. Mababa wa Sinodi ya Neno la Mungu wanakaza kusema kadiri ambavyo waamini wanajitahidi kuwa wazi mbele ya neno la Mungu, ndivyo wanavyoweza kutambua kwamba hata leo hii pia fumbo la Pentekoste linaendelea kufanyika katika maisha na utume wa kanisa la Mungu. Roho Mtakatifu anaendelea kumimina karama na mapaji yake juu ya kanisa ili kuwaongoza waamini na watu wote wenye mapenzi mema katika kweli yote, ili kuwaonyesha maana ya maandiko matakatifu na hatimaye kuwawezesha kuwa ni watangazaji na mashuhuda wa neno la Mungu kwa watu wa mataifa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kunogeshea maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.